Chakula na bidii. Ukimwambia Mungu hapa sielewi, unajaribu kusema nini? Unanifundisha nini? Ufunuo utakuja. Alafu hiyo Wahibrania 4:12, hiyo nilikuwa nimetaja. The word of God is powerful, iko na nguvu na iko na haraka na iko na ukali sehemu zote ya kukata kila ngome ya shetani, hata kukata uovu katika moyo wangu, maisha yangu. Neno la Mungu ninapolisoma linanirekebisha, linanikata sehemu ambayo inatakana nipate uponyaji. So, tulitilie maanani. Hivyo ndio Sulemani anasema, hivyo ndio Wahibrania inatuambia, ndiposa tufanikiwe katika maisha yetu kama Wakristo. Neno la Mungu. Bila neno la Mungu tutakuwa wadhaifu.
Mm.
Tutakuwa wadhaifu kama kitu kile ambacho umechagua kufuata. Bila na neno la Mungu kuwa mdhaifu. Huwezi kuwa na nguvu kuzidi chakula kile ambacho unakula. Tulisema hawa ndege wa kawaida wanafly, wengine wanafly tu rooftop, kwa sababu hiyo ndio chakula ambao wanakula, inawapeleka umbali, inawapeleka. Huyu ndege mwingine anaitwa ni mwewe, huyu ako na white hapa,
Kunguru.
kunguru.
Ah, si kunguru.
Hata yeye hapai sana juu. Kwa sababu gani? Anakula chakula ambacho kimeoza.
Ni ile kunguru.
Bwana asifiwe. Naomba Mungu atupatie ufunuo kuelewa yale Mungu anatuambia kupitia neno lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We hunt for fresh food daily. So kunguru ako anaogopa upepo kwa sababu chakula chake ni kile kimeoza, so hawezi. But the eagle flies over and above because it is choosy about what it eats. Ndege ni choosy, anachagua chenye anakula, hakuli ovyo ovyo. So nasema the height I fly will depend on the depths I dig in the word of God and in the place of prayer. Umbali ambao nitapaa ama nitatembea kama mtoto wa Mungu itategemea undani gani ninaingia kulingana na neno la Mungu na kuhusu wakati ambao na spend katika maombi. So our attitude to the word of God we pray should be very different the way we look at the word of God. Unasema kuna wakati unafungua Biblia akili inaanza kuenda, sijafanya hii na sijafanya hii, sijafanya hii. Alafu kwanza message ikiingia kwa simu umewachia, unataka kujua hiyo ni M-Pesa inaingia ama mtu anasema nini, unasahau. So inamaanisha sitilii maanani hiki kitabu ambacho nilikuwa nimeshika kufanya, chenye nashughulikia ni cha dhamana, ni muhimu kushinda hii neno. So Mungu atupatie attitude mzuri kulingana na neno lake na tutafanikiwa. Biblia inasema Zaburi 119 mstari wa 105. Mstari wa 115 na tano. Psalm 119 verse 105. I think that scripture say, order my steps in your word, O Lord. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Neno lako ni taa kwa mguu yangu na ni mwangaza kwa njia yangu.
So jinsi vile taa inatuonyesha ama mwangaza inatuonyesha kama wakati wa giza, jinsi ya kupata kitu ambacho unataka, jinsi vile unatakana kutembea. Tunawasha hata simu zetu za taa za simu yetu usiku ndio uone unakanyaga wapi. Hivyo ndio neno la Mungu inafaa ituelekeze katika maisha. So bila neno la Mungu utaingia katika shimo. Bila tochi usiku utaingia kwa shimo. Bwana asifiwe. So hiyo mstari inasema the word of God is a lamp to my feet. Ni taa kwa mguu yangu. Neno la Mungu ni taa kwa mguu wangu na ni mwangaza kwa njia zangu. Zaburi 119 mstari wa 11. Kwa Kiingereza inasema how can a young man keep his ways pure? Kijana anaweza weka aje njia zake safi? Ni kuficha neno la Mungu katika moyo wake. So Mungu atusaidie. Tuingie number 6. I hope tuko na 15 minutes. Point number 6. Develop a far off vision. Jenga maono ya kuona mbali. That was number 6 on the list I gave us. Jenga maono ya kuona mbali. Ni kweli, ni dhahiri katika maisha kuna watu wanaona mbali ama wanaona vitu kushinda vile wengine wanaona. It is true in life some people can see what others cannot see. Generally in life, it is true.
Mm.
The scripture reference there is again Job chapter 39 verse 25. Mwewe huona mbali. Ikiwa katika huo mwamba. So there are people who can see things others don't see. Not that wako ni vipofu, lakini kuna watu wanaona vitu. Unaona tu mtu ameona, ako na idea, anaanza kitu kinaanza kumletea biashara pesa mingi, lakini huku unaona hiyo idea unasema, na mbona sikuwa nimefanya hivyo, mbona sikuona hivyo? So we have to develop that far, far off vision. Kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Amosi 3 mstari wa 7. Utaandika chini, lakini I can try to paraphrase it. Inasema Mungu hatendi jambo kabla afunulie kwa manabii wake. He does nothing before revealing it to his prophets. So hata ukiangalia katika Biblia, God revealed his redemption plan to Abraham right from the beginning, right from Genesis. Mpangilio wake wa kukomboa ulimwengu wa Yesu Kristo kuleta wokovu ilifunuliwa kitambo. He revealed it to his prophet, kwa nabii wake Abrahamu. Mungu alimfunulia na Abrahamu akapokea hiyo maono. That's why alianza kutembea kwa imani akishika hiyo. Biblia inatuambia kitabu cha Waibrania, alitazamia mji ambayo mjenzi na msingi wake ni Yesu Kristo ama ni Mungu.
Mm.
So aliona mbali. Huyo ni Abrahamu. Mungu atupatie maono ya mbali. Huwa naambia wenye wanaoana and all that couple, kuwa na maono na jinsi vile unataka ndoa yako iwe, jinsi vile unataka watoto wako wawe. Bwana asifiwe. Tuwe na maono. Ona kabla, ona mbali kabla. Zaburi 127. Hiyo chapter inaongea sana juu ya familia.
Wa kwanza, God is the master builder. Ako na mpangilio. So ako na mpangilio wa kila ndoa, ako na mpangilio wa kila familia, ako na mpangilio wa kila maisha ya mwanadamu, ako nayo. Is the master builder. Bila Mungu, Biblia inasema hapo, bila Mungu ajengaye nyumba anafanya zero, kazi bure. So bila Mungu kuwa msingi wa hiyo kitu, chochote nafanya ni bure. Imagine unajenga nyumba ama unafanya chochote unafanya, like bila Mungu hiyo ni bure, lakini uko na bidii naifanya. So chochote tunafanya kianze na Mungu, kiendelee na Mungu, kimalize na Mungu. Ndiposa Yesu huduma wake alianza katika maombi, akaendelea na maombi. Bado Biblia inatuambia ameketi mkono wa kuume wa Baba anatuombea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alianza na maombi. So sisi tunaanza vitu zikigonga mwamba ndio narudi kwa Mungu, nisaidie when it is late. So Mungu anatuambia ajengaye nyumba, alindaye mji, bila Mungu ni zero, ni kazi bure. So hata wajenzi wenye wanajenga hizi magorofa marefu, baba yangu alikuwa mjenzi, alikuwa anasema, anauliza nipatie map ya hiyo nyumba. Hawezi jenga bila map ama drawing. So wajenzi na waandishi ni architects, wanafanya kazi pamoja. Bila architect mwenye anajenga hana cha kujenga. So mpaka angalie hiyo map drawing. Otherwise akijenga anajenga zero. Tumuhusishe Mungu. So Abraham, kulingana na yale Mungu alimwambia, aliwacha nchi yake, aliwacha watu wake, aliwacha miungu wake, akafuata hiyo maono ya ukombozi, msingi wa ukombozi, ndio asonge katika mpangilio wa Mungu mpya wa Mungu kwa kutii. Nataka kusema kila Mkristo is a potential prophet. Kila mmoja wetu seated here, wewe ni nabii. So we need to see to the future. Na Biblia inatuambia tumeumba katika mfano wa Mungu. So yale Mungu anaona inafaa pia si tuone. Mungu ako na maono gani kulingana na hii maeneo? Tutapataje hiyo mwelekeo ama hiyo drawing tusipotembea pamoja na Mungu katika maombi, katika neno lake? Otherwise chochote tunajaribu kufanyia Mungu haitaleta matokeo ambayo inafaa ama lasting. So we have to see far. Zaidi ya wale wanabii wa upande mwingine wanaona. Tuone mbali, tuwe sensitive. Na hii yote inakuwa it is possible tukikaa katika maombi na kusoma neno. Kuna vile tu mtu akikwambia hii na hii, utasense, utadesign, utafeel in your heart hii si sawa. Nafsi yako tu inakataa. Huyo ni Mungu anakuelekeza. Lakini unasema labda ni mafikirio yangu, alafu ukifanya unaangukia kwa shida. Numbers chapter 22. Hesabu 22 mstari wa 27 inatuonyesha Israeli Ilikuwa katika vita na Moabu.